Habari wakati huu na karibu sana katika taarifa ya habari usiku wa leo. Kuna mimi Naimon Muhula na nikusihi tuwe sote mpaka mwisho wa matangazo haya. Zitto wabainisha kasoro za hesabu za serikali kuu katika ripoti ya CAG, msemaji wa serikali ajibu. Huduma za mabasi ya haraka zasitishwa baadhi ya maeneo Dar es Salaam kisa mvua za masika. Na mshindi wa tuzo ya heshima ya michezo ya Jumuiya ya Madola Filbert Bayi arejea na tuzo yake. Naam, karibu tuanze na taarifa ya huduma za usafiri wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam ambazo zimesitishwa kwa muda usiojulikana katika barabara ya Morogoro, na hii ni kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam tangu usiku wa kuamkia leo na kusababisha mafuriko katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Lakini pamoja na hayo, kampuni inayotoa huduma ya usafiri wa mabasi hayo katika jiji la Dar es Salaam imelazimika kuchukua uamuzi huo kutokana na maji kujaa barabarani katika eneo la Jangwani ambalo hufurika maji kila mvua inaponyesha. Taarifa zaidi na Sheila Mkumba.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika eneo la Jangwani na kusababisha kusitishwa huduma za usafiri, huku watu wakitembea kwa miguu kutoka eneo moja kwenda jingine ili kukamilisha shughuli zao za kila siku. Meneja uhusiano wa DART William Gatambi ametaja barabara ambazo hazitatumika na zile zitakazoendelea kutumika.
Kwa njia ya kutoka Kimara hadi Kivukoni na Kimara hadi Gerezani zimesitishwa kwa muda kutokana na mafuriko ambayo yanatokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Ruti zingine bado zinaendelea kama vile kutoka Kimara kwenda Mbezi, Kimara kwenda Magomeni Mapipa, Kimara kwenda Moroko. Tutaendelea kuwa taarifu kulingana na mabadiliko ya mvua zinavyonyesha.
Hata hivyo, wapo waliotumia nafasi hiyo kama sehemu ya kujiingizia kipato, huku wengine wakilalamikia kukosekana kwa usafiri huo.
Kuvusha mtu hata mwingine hata buku anakupa buku jelo kwa siku unaweza kupata hata 30,000 40,000 kwa muda mchache.
Hali kusema kweli natuumiza, wengine kama hivyo unavyotuona tunaenda Muhimbili, 500 500 hatuna, itabidi tu tuvuke wenyewe tu kwa miguu. Tuwahi kwenda huko kuangalia ndugu zetu walioko hospitali. Na shule tutengenezee hapa mazingira yawe mazuri.
Mbali na barabara za mabasi yaendayo haraka, yapo maeneo mengine ya barabara na makazi ya watu ambayo yameathirika kutokana na mvua hizo. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Rais Dr. John Magufuli amewateua majaji wapya 10, naibu mwanasheria mkuu wa serikali, naibu mwendesha mashtaka, wakili mkuu wa serikali na naibu wakili mkuu wa serikali. Uteuzi huo umetangazwa leo Ikulu jijini Dar es Salaam na Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Wateua wafuatao kuwa majaji wa Mahakama Kuu. Wa kwanza ni Bwana Ilivian Claudi Mgeta, Bwana Elinaza Benjamin Ruvanda, Bwana Mustafa Sian, Bwana Joel Paulo Ngwembe, Bwana Steven Murimi Magoiga, Bi Makurata Kajetan Banzi, Bi Butamu Philip, Bwana Tadeo Mwenempazi, Bwana Yose Joseph Mlyambina na Bi Agnes Zefania Mgeyekwa. Kwa hiyo hawa 10 watakuwa majaji wa Mahakama Kuu.
Lakini lengo ni katika kuhakikisha kwamba ofisi hizi, ofisi ya AG, Solicitor General na ya DPP zinafanya kazi vizuri katika kushughulikia masuala ya mahakama na ya kisheria ili utendaji kazi uweze kwenda vizuri zaidi.
Ni Rais Dr. John Magufuli. Katika taarifa nyingine ni kwamba jana chama cha mawakili wa Tanganyika TLS kilichagua safu mpya ya uongozi wake chini ya rais wao Fatma Karume. Wakili Fatma Karume mwenyewe ameweka wazi mipango yake baada ya kuanza majukumu ya rais wa TLS.
Ninataka tuhakikishe na tugombanie rule of law. Ni kitu muhimu, utawala wa sheria. Hatuwezi kwenda bila ya utawala wa sheria, na sisi kama wanachama ni muhimu tupiganie hii. Sasa hivi kuna mambo mengi yanaendeshwa kwa decree, kwa matamshi, wakati kwenye katiba yetu nchi inaendeshwa kwa sheria zinazopitishwa na bunge, sio kwa matamshi. Kwa hivyo hiyo ni muhimu, na tunataka kuhakikisha, mimi mwenyewe binafsi kwenye urais wangu nataka kuhakikisha kwamba tunawaelimisha wananchi kwamba nchi kwa mujibu ya katiba yetu, nchi lazima iendeshwe kwa sheria, sio kwa matamko.
Rais wa TLS Fatma Karume. Huko mkoani Tabora, jeshi la polisi katika mkoa huo limetakiwa kudhibiti baadhi ya askari wake wanaodaiwa kuwa si waaminifu, wakituhumiwa kukiuka maadili kwa kutoa siri za raia wema ambao wanatoa taarifa za kufichua matukio ya uhalifu mkoani humo. Rai hiyo imetolewa na wakazi wa Tabora mjini katika mkutano ulioitishwa na polisi kwa lengo la kufanya mazungumzo na viongozi wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji ili kupanga mikakati endelevu ya kukabiliana na uhalifu. Juma Kapipi na taarifa ifuatayo.
Polisi limeamua kukutana na viongozi hawa ngazi ya chini ya serikali. Wanafungua ukurasa mpya pengine utakaoleta majawabu ya kudhibiti matukio ya uhalifu dhidi ya raia na mali zao.
Tengeneza utaratibu wa kuunganisha daraja.
Dhamira ya polisi ni kuwashirikisha viongozi hawa katika suala zima la ulinzi na usalama. Wananchi wanasema litakuwa na maana zaidi endapo uzalendo utawekwa mbele kwa pande zote mbili.
Kama mtatufata kabisa kwa kauli yako hii uliyoisema mitaani kwetu, tutakuwa na sisi hatuna uoga wa kufunguka na uhalifu utazidi kutoweka katika mkoa wetu wa Tabora.
Linapotokea jambo tuseme, na una mtoto wako ndani mhalifu, mtaje vile vile, sio wewe unataja wa wenzio wa kwako umemficha, haipendezi.
Raia wa kawaida anafanyiwa uhalifu, kwa bahati nzuri anabahatika kukimbia kwenye mikono ya yule mhalifu, alafu anakwenda kituo cha polisi, vituo hivi hususan vituo vya kati, anaambiwa bwana, yule bwana aliyejaribu kunifanyia mimi kitendo fulani yuko sehemu fulani. Anashtaki kwa askari polisi, askari polisi anamwambia hivi, lete hela ya mafuta twende tukamchukue. Sasa hili nijue na lenyewe kwamba huwa ni sehemu ya malipo ya askari haya.
Jukumu la ulinzi na usalama ni la kila raia. Polisi wanaomba ushirikiano ili kuweza kufikia malengo ya ulinzi shirikishi jamii.
Askari wa kata, wakaguzi wa tarafa, ma-OCD, achaneni na ofisi. Ofisi ni wananchi hao, wafateni huko huko waliko.
Aidha, jeshi la polisi mkoani Tabora linaendesha mikutano ya hadhara kuielimisha jamii dhana ya ulinzi shirikishi, mpango ambao unakwenda sambamba na kupokea maoni na ushauri kutoka kwa wananchi, ikiwa ni mkakati wa kuimarisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imekutana na jumuiya ya Wachina waishio nchini na kutoa elimu juu ya ukusanyaji kodi, sheria mbalimbali za kodi nchini sambamba na utaratibu wa mfumo wa uondoshaji wa mizigo TANCIS. Meneja wa elimu wa huduma kwa mlipa kodi TRA Rose Mahendeka amesema fursa hiyo imekuwa muhimu kwao kuwaondoa hofu wafanyabiashara hao wa China juu ya taratibu za ufanyaji biashara hapa nchini.
Na pia waangalie kwamba wanaponunua bidhaa wapate risiti na wanapouza watoe risiti. Na pia tumekuja kuambia kuhusu taratibu zote zinazohusika katika mambo ya kipaumbele cha uwekezaji, tunasema processing economic zones.
Kwa hiyo ili waweze kuwa wawekezaji wanapohitaji. Kwa hiyo tunawapa taratibu hizo, ni nini kinahitajika, wanatakiwa kujisajili vipi na vipaumbele gani wanapata wanapokuwa wawekezaji hapa nchini.
Our aim is to educate the Chinese investors will understand and follow up Tanzania law and regulations do everything accordingly.
Kusudio letu ni kuwaelimisha wawekezaji wa Kichina ambao wanapaswa kuelewa na kufuata sheria na kanuni kwa ufasaha. Kamwe wafanyabiashara wasilete matatizo, mitafaruku baina ya wafanyabiashara nchini Tanzania.
Never ever create complications, misunderstanding of their business in Tanzania.
Na kwa upande mwingine tunasaidia mamlaka ya mapato nchini Tanzania kukusanya mapato.
In the other hand, we are also helping Tanzania Revenue Authority to collect revenues.
Ni Andrew Huang, mmoja wa wafanyabiashara kutoka huko nchini China. Chama cha ushirika cha wachimbaji wadogo wa Mgusu kilichopo kata ya Mgusu halmashauri ya mji wa Geita kimewasimamisha kazi viongozi wake akiwemo mwenyekiti wao kwa tuhuma za kuiba mchanga unaodaiwa kuwa wa dhahabu ambao ni mali ya wanachama unaokisiwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 50. Hatua hiyo imefikiwa kufuatia mkutano halali wa wanachama ambao uliitishwa baada ya afisa ushirika halmashauri ya mji wa Geita Ahmad Mbaraka kudaiwa kukataa kutatua mgogoro huo uliodumu kwa zaidi ya siku 20. Esther Sumira kutoka Geita na taarifa ifuatayo.
Kibali cha kufanya mkutano huo kilitolewa na mtendaji wa kata ya Mgusu, mkutano ambao ulikuwa uhudhuriwa na mwenyekiti wa bodi na wajumbe wake, lakini walikaidi agizo la kushiriki na badala yake walijitokeza wajumbe watatu.
Wameshiriki kuhujumu mali zetu ambazo ni mashimo ambayo tulikuwa tumeweka kama hazina ya chama.
Lakini baadaye akaanza hatua za kuosha, ndipo wajumbe watatu wa bodi walipobadilika wakamwambia mwenyekiti, haya mambo yametokeaje? Sema haya mambo haya, kwanza wanunuzi wao hawahusiki, hili shimo kimsingi ni la ushirika, tulioshe. Ukasema lakini mbona hata bodi hatujakaa, hizi gharama sasa zinazoendesha zinatoka wapi? Akasema hayo niachieni mimi.
Kufuatia majadiliano ya wanachama katika mkutano huo, waliadhimia kwa pamoja kuusimamisha uongozi kutokana na kile walichokieleza kuwa ni wizi wa mali za chama hadi pale watakaporejesha fedha hizo milioni 50 walizozipata baada ya kuuza dhahabu.
Hamna maana ya kuweza kuendelea kubembeleza wakati tayari tunaona tunazidi kuathirika. Sasa hivi kuna mapato ambayo yanatakiwa yakatwe pale mlimani. Tunaomba kwamba huyu mtu leo aondolewe mara moja. Tumechoka.
Esther Sumira, Azam News, Geita.
Hii ni Habari Wikiendi na mimi ni Raymond Nyamwihula, tarejea hivi punde. Karibu tena katika Habari Wikiendi. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amedai kuwa hesabu jumuishi za serikali kuu zimepata hati yenye mashaka kutokana na maeneo kadhaa kuwa na mapungufu. Zitto amewaambia waandishi wa habari mjini Dodoma hii leo kuwa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad imeainisha maeneo mengi ikiwemo kasoro katika bajeti kuu ya serikali ya mwaka wa fedha 2016/17 na takwimu za mamlaka mapato Tanzania TRA. Taarifa zaidi na Allen Silveri kutoka Dodoma, lakini tunaomba radhi kwa sauti kutokuwa sikika vizuri katika baadhi ya maeneo ya taarifa hii.
Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe anajitokeza mbele ya waandishi wa habari mjini Dodoma na kuainisha maeneo 8 makubwa yaliyotolewa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ikiwemo fedha shilingi trilioni 1.5.
Tunaomba radhi kwa taarifa hiyo haijawa sawia, lakini miongoni mwa maeneo ambayo Zitto Kabwe ameongea ni kukosekana kwa maelezo kuhusiana na matumizi ya shilingi trilioni 1.5, lakini pia swala la mawaziri kujitokeza mbele ya wanahabari na kuzungumzia ripoti ya CAG, swala ambalo anaona ni kinyume na utaratibu. Kutokana na hayo, nimezungumza na msemaji wa serikali Dr. Abbas.
Nafikiri si rahisi kuchambua jambo moja moja kwenye ile ripoti, lakini kwa ujumla wake ni kwamba serikali imewasilisha bungeni hoja zake, na vile vile kama mnavyosikia kwa yale machache ambayo Mheshimiwa CAG aliyajadili nje ya bunge kwenye mkutano wake na wanahabari, serikali pia inatoa ufafanuzi wa nini imekifanya.
Sasa hii hoja ambayo wanaishikilia ya trilioni 1.5 wamekazania kwamba hizi hazijulikani zilipo. Mnasemaje serikali?
Ndio maana nasema kwenye ripoti kuna vitu vingi, itakuwa ni siasa kuchambua jambo moja baada ya jingine kwenye ripoti yenye kurasa nyingi, kwa sababu kwenye ripoti hiyo hiyo pia chama hicho hicho cha ACT ambacho Mheshimiwa Zitto leo ameongelea baadhi ya maeneo, chama chake chenyewe kina kasoro nyingi, kimeshindwa kwa mfano kuwasilisha hesabu zake na mkaguzi amekipa muda, kuna hatua nyingine anazichukua. Sasa niseme, ndio maana nasisitiza si rahisi kuzungumzia eneo moja moja.
Kuna hoja ambayo pia tumeisikia hata baadhi ya wabunge wakisema bungeni, na Mheshimiwa Zitto pia amerejea hoja hiyo kwamba hiki kinachofanywa na mawaziri kujibu ama kutoa ufafanuzi wa hoja za CAG kwa kuzungumza na wanahabari ni kinyume cha utaratibu.
Ndio.
Mnasemaje?
Sasa hapo ndo kuna shida, kila anayezungumza hataji ni kifungu gani cha sheria imekiukwa, lakini niseme tu haki ya wananchi kupata taarifa ya juu ya serikali imefanya nini ipo kikatiba na imeainishwa vyema kabisa kwenye ibara ya 18 ya katiba yetu na mikataba mingine ya kimataifa. Sasa nafikiri kuna mkanganyiko, wanachokifanya mawaziri kwa kweli sio kujibu hoja za CAG kwa maana ya kupinga. Wanachokifanya mawaziri ni kwamba hii ripoti ni ya tarehe 30 Juni mwaka jana 2017. Kuna mambo mengi sana yamefanyika tangu baadhi ya hoja za kikaguzi zijitokeze. Sasa Mheshimiwa CAG baada ya kuwasilisha ripoti bungeni alikuwa na ripoti yake ndogo yenye kurasa karibu 70 hivi, akainisha maeneo ambayo kuna hoja za kikaguzi. Kwa mawaziri wanachokifanya ni kueleza kwenye zile hoja ambazo CAG aliziongea kwa wanahabari, nao wamefanya nini tangu ukaguzi ufanyike. Kwa hiyo kwa kweli ni upotoshaji kusema kuna mkinzano wowote au kuna kujibizana, hapana. Mawaziri wanatekeleza haki ya kikatiba ya kueleza nini serikali imefanya katika kipindi ambacho tangu kipindi cha ukaguzi huo ufanyike.
Dr. Hassan Abbasi, msemaji mkuu wa serikali. Hivi sasa ni Mshikemshike Viwanjani na Hashim Ibwe.
Naam, hivi sasa ni wasaa kufahamu kile ambacho kimejiri sehemu mbalimbali kimichezo hapa nchini Tanzania na kwingineko ulimwenguni, ikiwa ni weekend ambayo inakwenda sawa sawa kidogo licha ya kuwa na changamoto ya hali ya hewa. Mimi naitwa Hashim Ibwe, nikukaribishe sana na tuanzie hapa ambako mshindi wa tuzo ya heshima ya michezo ya Jumuiya ya Madola Filbert Bayi amewasili nyumbani Tanzania mchana wa leo akitokea Gold Coast, Australia, kuna kuendelea michezo hiyo ambako ndiko alikopokelea tuzo yake. Timzo Kalugira alikuwapo katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere kushuhudia kurejea kwa mkali huyo.
Majira ya saa 8 katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere. Hali hivi ndivyo ilivyokuwa, ambapo wadau na wanafunzi na watu mbalimbali wapenzi wa riadha walifika katika uwanja huu kumpokea Filbert Bayi. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege.
Mimi nilipewa tuzo na Jumuiya ya Madola kwa sababu kubwa kama tatu hivi. Kulikuwa na sababu kwanza ya utendaji wanasema wa kutukuka, sijui wanasema wao, alafu vile vile kwa sababu ya rekodi kukaa kwa muda mrefu, alafu vile vile pamoja na utendaji wa miaka yangu 15 katika kamati ya Olympic Tanzania, ndio imeweza kufanyika hivyo.
Na Filbert Bayi, hii hali ambayo unaiona hapa, pengine unaweza ukawaeleza nini Watanzania au umeipokeaje?
Mimi kwa kweli sikutegemea, kwa sababu hata mwenzangu alikuwa ametangulia, sikujua anakuja kufanya nini, lakini hakuniambia.
Nani huyo sasa?
Nani, mke wangu, yani mkurugenzi wa shule zangu, alikuwa kule, yeye akatoka mapema akasema ana shughuli maalum, lakini shughuli maalum pengine ndio hii. Sikujua kama kuna shughuli kama hii, lakini ni jambo zuri kwa sababu hata wenzetu kule walikuwa wametuaga vizuri kama yule rais wa shirikisho Jumuiya ya Madola alivyotoa ile tuzo, na alifurahi mwenyewe kwamba amefarijika kwa watendaji ambao wanafanya kazi kama hizo.
Na vile vile rekodi ile jana walijaribu lakini tena ikashindikana. Ina maana kwamba itakaa kwa miaka 47 sasa mpaka jumuiya ya michezo ijayo itakayokuja.
Haya, hivyo ndivyo ilivyokuwa, na hayo yalikuwa ni maelezo tu mafupi kutoka kwa mwenyewe Filbert Bayi ambaye ameweza kuibuka na tuzo, na ikumbuke kwamba ni tangu mwaka 1974 alivyoweza kuvunja hiyo rekodi na mpaka hivi sasa haijavunjwa. Serikali na watu ambao bado wanaendelea na bado wana kiu ya kushiriki mashindano mbalimbali ya riadha, kazi kwenu kuweza kuvunja rekodi ya mzee Filbert Bayi. Kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere Sports Lady Teams Karugira, Azam Sports.
Na muda huu ambapo tunazungumza kwenye Mshikemshike Viwanjani, mzunguko wa 24 unaendelea kule katika uwanja wa Chamazi ambako Njombe Mji wako ugenini wakiwa wanakabiliana na Azam FC, na shughuli ni kama hivyo ambapo unaiona bila kwa bila, lakini awali ilikuwa imetanguliwa na michezo mingine mitatu. Mwadui wakiwa wameshinda jumla ya mabao 3-1, lakini Mbao FC wakilazimishwa sare ya mabao 2-2, na pamoja na mchezo wa Lipuli ambao wamewafurumusha Singida United kwa jumla ya bao 1-0. Mimi naitwa Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi katika Mshikemshike Viwanjani hii leo weekend, na kurejesha kwake Raymond Nyamwihula.